Wa madawa ya kulevya, mihadarati, kuanzia pombe, bangi, heroin, cocaine, mirungi na chochote kile kinachoondoa akili ya mwanadamu kwenye hali yake ya kawaida. Na tunafanya hivi kwa kutumia masomo. Mara mingi tunapenda kutumia programu ya Narcotics Anonymous ambayo ni programu ambayo ilianzishwa mwaka 1957 kwa lengo la kusaidia waraibu dunia nzima. Kwa hiyo tunaitumia hiyo, na pia tunakuwa na baadhi ya special topics. Lengo ni kuweza kumuelewesha mtu aelewe nini shida ya uraibu ni kitu gani, na pia apate kuweza kubadilisha mfumo wake wa maisha na kubadilisha pia mienendo yake ikiwemo na tabia zake kwa ujumla. Shukran.
Jamani. Mambo? Mko vizuri eh?
Sana.
Naona nyinyi mko soba lakini mko vizuri sana.
Ndio, ndio.
Aya, Yanga bingwa eh?
Yanga.
Baada ya utafiti wangu mdogo, ni nafsi yako ndio inaamua. Yaani wewe hata upewe elimu gani, kwa sababu mimi ninavyofahamu mimi sija kutumia drugs. Sasa ile dhamira ya kuacha inatakiwa itoke kutoka katika moyo wako. Ukishaizoea ile, hata upewe elimu gani, kama ukiusikilizia ule utamu huwezi kuacha. Mimi kwa mfano, mimi navuta sigara. Nimeshashuhudia siku moja tulikuwa na rafiki zangu ambaye naye ni mvuta sigara. Sasa kwa nini tusiache sigara? Tuache, tuache. Mwenzangu akachukua pakiti yake ya sigara, kulikuwa na pembeni msingi hivi, msingi wa maji machafu, akairusha mule ya kibiriti chake. Sema kuanzia leo nimeacha sigara. Mimi nikasema nafsi haijaamua. Nini? Nafsi, yani nimesema mdomoni lakini nafsi haijaamua. Nakupeni mfano wangu hai. Kwa hiyo ukiamua kwamba mimi naacha, upewe elimu ya kila aina. Kama usipewe, ukiamua mwenyewe dhamira yako unaachana na matumizi yoyote. Hakuna kitu kinachoitwa eti uraibu hauwezi kuachika kwa sababu yani ushaingia kwenye mwili. Nafsi inazidi matamanio ya kimwili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Yanga bingwa! Bingwa! Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kaka yetu Saidi Mtanda, mwenyeji wetu kaka yetu Kasim, ndugu zangu, lakini pia semaji la dunia El Bugatti, kaka Haji hapa, pamoja na wachezaji wetu ambao wameambatana na sisi wakiongozwa na team manager. Sisi leo ni faraja sana kuwa hapa katika maeneo ambayo Young Africans imekuwa ikiyafanya. Eneo moja la kwanza ambalo ni muhimu, ukiachilia mbali huduma ya kutoa burudani kwa wanachama na mashabiki na taifa kwa ujumla, eneo la pili la msingi kwetu sisi ni kurudisha kwenye jamii inayotuzunguka. Kuja hapa kuonyesha umuhimu wa jamii ambayo inatuzunguka, ina kila aina ya watu ambao watu hao wamekuwa na mahitaji tofauti. Na nyinyi pia ni moja katika grupu ambalo Club ya Young Africans iko very proud kukutana na nyie na kupata nafasi ya kuonyesha mapenzi ya Club ya Young Africans kwenu. Lakini wanaopata madhara haya ni kina nani? Ni ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, wazee wetu, viongozi wa dini, wasomi, wana michezo, watu wote adha hii inawakuta, si ndivyo jamani?
Ndio, ndio.
Si jambo la aibu na kusema kwamba sasa tuwatenge hawa watu labda hawastahili kutembelewa. Sisi tunataka kuonyesha Club ya Young Africans ina mapenzi makubwa, lakini na jicho kubwa la kuona umuhimu wa kila mmoja kwenye jamii yetu regardless ya situation aliyokuwa nayo. Kwa Mheshimiwa DC tunakushukuru sana. Hili ni eneo muhimu sana na sisi kama Young Africans tuna kila sababu ya kuwafikia, lakini pia shukrani za kipekee ziende kampuni ya GSM Foundation kwa zawadi hii ambayo iko mbele yenu. Mimi nichukue fursa hii kumpongeza sana Mr. Ghalib. Amekuwa a big driving force katika kuhakikisha kwamba sisi kama Young Africans tunaifikia jamii yetu. Tumwombee Mwenyezi Mungu yeye, kampuni yake na familia yake kwa ujumla, kwa kuweka sehemu ya resources zake ziwafikie watu wenye mahitaji maalum including kituo hiki cha Sober House kilichokuwa hapa Njiro. Mwisho, Kesho panapo majaliwa kutakuwa kuna mchezo muhimu sana wa klabu ya Young Africans itakayokuwa ikicheza dhidi ya Coastal Union, mchezo wa fainali wa FA Cup ambao unakwenda kuhitimisha msimu wetu wa 2021-22. Nasi Young Africans tumeshachukua makombe mawili, tumechukua ngao ya jamii, tumechukua kombe la ligi kuu bila ya kufungwa. Nichukue fursa hii kuwaomba mliokuwa hapa kwa nafasi yenu, tuiombee klabu ya Young Africans ipate ushindi mechi ya kesho. Wote tuseme amen.
Amen.
Kwa namna ya kipekee kabisa, ushindi huu wa kesho utaenda kuhitimisha makombe yote makubwa ambayo Young Africans imekuwa ikiyapigania kwa msimu huu, na huenda ukawa ni msimu wenye mafanikio makubwa kuliko misimu yote iliyowahi kupita huko nyuma. Mwisho niwatakie kila la heri. Kama Haji kakaangu alivyosema, decision ya mafanikio katika mapambano dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya yanaanza na nafsi yako mwenyewe. Naamini kuja kwenu hapa ni hatua mojawapo ya kukubaliana na mapambano hayo ya vita dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya. Tuendelee kuweka jitihada, tufungue nafsi zetu na tuweke jitihada ya kujisafisha kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya ili tuweze kurudi mitaani, twende tukaijenge jamii yetu na Tanzania kwa ujumla. Asanteni sana.
Dar es Salaam Young African na uongozi wote ambao mko hapa na wachezaji, nitumie fursa hii kukushukuru wewe, lakini pia kuishukuru GSM Foundation kwa kutuletea zawadi hii ambayo inatusaidia kwenye kituo chetu cha Sober House. Kwanza niseme GSM Foundation wana consistency. Hii si mara ya kwanza kwa hapa Arusha. Mliwahi kuja kucheza mechi moja hapa nafikiri na Polisi Tanzania, na mliahidi msaada mkubwa wa magodoro na vyakula na mlitekeleza. Na mimi nilikabidhiwa na mimi nilikabidhi msaada kama ambavyo mliuleta. Kwa hiyo tunaishukuru GSM Foundation, tunamshukuru ndugu yetu Ghalib, mkurugenzi wa GSM, lakini pia wewe mwenyewe mkurugenzi wa uwekezaji na timu yote ya Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu mmekuwa karibu sana na wilaya yangu ya Arusha, lakini pia mara zote mmekuwa msaada mkubwa pale ambapo tunakuwa tunahitaji jambo lolote kutoka kwenu. Lakini pia tuwatakie kila laheri katika mchezo wa kesho. Tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa baraka na dua hizi ambazo mnazipata hapa, inshallah mtashinda.